Kwa majina naitwa Majaliwa Jackson Samueli na ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kunipatia ajira ya kudumu, na nashukuru kitengo cha zimamoto na namshukuru Mheshimiwa Kamishina kwa kunipokea vizuri, kwa mapokezi yao mazuri, na nawashukuru wabunge wote kwa michango yao na Mungu awabariki. Asante.
Ambazo zimechangwa na waheshimiwa wabunge kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Tunasema kwamba vijana wa Tanzania kadiri tunavyoendelea kumwenzi pia baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alipokuwa kijana alianza majukumu mbalimbali kwa kuonyesha uzalendo kwa wananchi, lakini kwa taifa. Kijana huyu ni kati ya vijana ambao wameonyesha uzalendo. Kwenye tukio la ajali ya ndege kama tulivyoona, amefanya kazi kubwa ya uokoaji, lakini kwa kujitoa, hakujali maisha yake. Alichofikiria ni kuwaokoa Watanzania. Kwa hiyo ni uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo sasa inatuonyesha na kudhihirisha kwamba ndani ya taifa letu tunao vijana ambao kwa kweli ni wazalendo na wako tayari kulifia taifa lao katika jambo lolote. Kwa hiyo tunamshukuru sana kijana huyu. Waheshimiwa wabunge wamefurahishwa, wameinuliwa kwa kweli na wameonyesha kwa dhati ni namna gani wanaungana mkono na kitendo cha kishujaa na cha kijasiri alichokifanya. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu aliona ujasiri wa kijana wetu, na kama mnavyofahamu aliamuru kijana huyu aunganishwe katika mafunzo maalum kwenye jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Waziri Mkuu aliyetuwakilisha, tunamshukuru Mheshimiwa Spika, na yeye ametusaidia sana kutuunganisha pamoja ili kuungana na Watanzania, lakini kuungana na kijana ili kuendelea kumtia moyo. Kwa hiyo kama mlivyoona hapa tumeshamkabidhi ile fedha ambayo imechangwa na waheshimiwa wabunge wote, na kama mnavyoona tayari ameshajiunga na jeshi. Kwa hiyo nitoa wito kwa Watanzania kuendelea kuwa wamoja katika kila jambo ambalo linahusu Utanzania mahala na wakati wowote, iwe katika raha, iwe katika tabu.